Kisomo hiki ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi
Kisomo hiki ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi Saidi Njuki.
Saidi Njuki.
Hapa nyuma tuwape kisa, baadhi ya taasisi walijikusanya kutusomea dua. Allahu Akbar. Walijikusanya kutusomea dua, na dua hiyo ili mkurugenzi wa manasiki aweze kupata ajali, aweze kufa, aweze kufanya nini.
Ana kampuni yake,
Ana kampuni yake,
ninataka isambaratike,
ninataka isambaratike, isionekane kabisa, ionekane giza,
isionekane kabisa, ionekane giza, na ikiwezekana na yeye
na ikiwezekana na yeye agongwe na gari.
agongwe na gari, apatwe na ajali mbaya.
Sasa katika kikosi hicho, wakati wanafanya dua hiyo, basi katika kipande hicho dua hiyo wakati inasomwa, basi vijana waliokuwa katika hiyo dua wakasikia natajwa. Angalia mapenzi tu. Na hao ni vijana watamta walichukuliwa wakasome dua hiyo katika mitaa ya Msambweni kule Tanga. Kwa hiyo wakati dua hiyo inasomwa, basi zinasomwa Tabatiada 2000, Alamtara 2000, basi zikasomwa. Lakini kijana ukifika mlangoni unanyang'anywa simu. Kijana mmoja tukampa simu akaficha, akarekodi na majina yale yameandikwa. Nia na madhumuni ni kuiua manasiki. Manasiki sio yangu, takufa mimi, manasiki itabaki.
Kisomo hiki ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi
Kisomo hiki ni kwa ajili ya mtu huyu Rashidi Saidi Njuki.
Saidi Njuki. Ana kampuni yake,
Ana kampuni yake,
ninataka isambaratike,
ninataka isambaratike, isionekane kabisa, ionekane giza,
isionekane kabisa, ionekane giza, na ikiwezekana na yeye
na ikiwezekana na yeye agongwe na gari.
agongwe na gari, apatwe na ajali mbaya.